Tumekuja na ujumbe huu kwenu na tutakwenda kwa kila mtu. Mpango wetu kama chama ni kufikia watu wa madhehebu yote, wa dini zote, wasiokuwa na dini. Tutafanya mikutano ya hadhara kuanzia mwezi wa 3. Tutamfikia kila mwanachama kwenye kila kata, tukizungumza naye message hii hii ya no reforms no election. Sasa ili kusiwe na upotoshaji, tunataka tuwafikie watu, tujenge uelewa wa pamoja ni kwa nini tunasema bila mabadiliko hakutakuwa na uchaguzi. La kwanza, nini kifanyike? La pili. La tatu, uchaguzi una umuhimu gani kwenye maisha yako binafsi kama mtu na kwa nchi yako? Nitazungumza kwa kifupi sana. Zamani nchi zilikuwa mali za wafalme, na falme nyingi baadaye zilianguka, zimebaki falme chache, lakini walau zinazowajibika kwa watu. Falme ambazo pia ukiangalia kwa undani unakuta kuna mifumo ya representation, mifumo ya uwakilishi ya watu inaingia. Ukiangalia kwa mfano nchi za falme za Kiarabu hizo, ukienda kwa mfano Dubai ukaangalia namna wanavyoendesha serikali yao, utakuta kwamba kuna representation ya watu, mawazo ya watu yanachukuliwa kwa sehemu kubwa sana, na ndio maana nchi ile imeendelea sana. Dubai, kwa wale mnao ambao hamjasoma vizuri, Dubai mwaka 61 ilikuwa na watu 70,000 peke yake. Kufika mwaka 69 ndio imefanya uvumbuzi wa kwanza wa pipa la mafuta, na Dubai ni jangwa kwa sehemu ngumu sana ya kuishi. Watu walikuwa wanatembea wanaokota zile tende jangwani, wanaishi nomadic life. Leo Dubai ina watu kama wakazi tu wa pale, yani kwa maana ya raia wako kama milioni 3, na ina watu wengi wamehamia pale. Mtu ambaye ameenda Dubai anajua kwamba Dubai imebadilishwa kutoka jangwa. Leo watu wanaiba fedha huko wanaenda kuficha kule jangwani, sehemu ambayo watu paswa kuwa wanakimbia kutoka huko. Ni nchi nzuri kweli, imejenga miundombinu ya kisasa kweli kweli duniani. Ndio maana unaona kwa mfano wazungu ambao walijenga miundombinu ya miaka mingi, ustaarabu wa wazungu ni wa mwaka 1300, 1400, wana ustaarabu wa muda mrefu. Lakini Dubai ina ustaarabu wa kisasa ambao wazungu wengi wanaleta mitaji pale jangwani, wanakuja kuwekeza pale. Sasa nchi isipokuwa, viongozi wasipokuwa na uwezo wa kuwajibika kwa raia, huka ya binadamu, usipokuwa na uwezo wa kuwajibisha mtu, huyo mtu ambaye huwezi kumwajibisha hawezi kukusikiliza, kwa sababu huna kitu chochote unachoweza kumfanya, atajifanyia anavyotaka. Na katika mifumo hii kuona ni namna gani wananchi watakuwa na sauti dhidi ya viongozi, kwa sababu kiongozi akishaingia madarakani tu, sasa hapo kauli yake ina control majeshi, ina control polisi, ina control usalama wa taifa, ina control mabunduki. Sasa anawezaje kumsikiza Sheikh Haruna? Sasa mimi nina mabunduki nyuma yangu, ukinigusa tu unaweza kupotea. Ili akusikilize sasa, ikawekwa mfumo kwamba wewe ndio utakuwa na uwezo wa kumweka na kumuondoa. Hiyo ndio silaha pekee ambayo mnyonge anayo kwa mujibu wa ibara ya 8 ya katiba tulionayo, at least sasa, kwamba mamlaka na madaraka ya nchi hii, mamlaka ni hiyo kucontrol vyombo na nini, madaraka ni ile kufanya maamuzi kuhusu dhahabu zetu, kuhusu chuma, kuhusu ziwa Victoria, kuhusu milima Kilimanjaro, kuhusu utalii, kuhusu everything. Hayo mamlaka na madaraka kwa mujibu wa ibara ya 8 anasema yatatoka kwa wananchi kwenda kwa mtu, kwamba Heche, wewe tunakuazimisha mamlaka na madaraka yetu, ampi yote tunakuazimisha kwa muda, tutakuangalia unavyo behave kwa mujibu wa sera hizi ulizotuambia. Ukitenda vizuri tutakuongezea tenure ofisini, ukishindwa tukuondoe. Ndio msingi kwa lugha rahisi wa ibara ya 8 ya katiba yetu. Kwa hiki ni jambo la muhimu sana. Lakini kwenye nchi yetu tumeenda na nchi ilikuwa na mfumo mzuri kwamba kuanzia mwenyekiti wa kitongoji mamlaka na madaraka yake yanatoka kwa wananchi. Mwenyekiti wa kijiji ambaye ana uwezo mkutano wa kijiji akagawa ardhi ya kijiji, mamlaka na madaraka yake yatoke kwa wananchi na awajibike kwa wananchi. Na tena kwenye sheria ya kijiji wananchi wakikutana wanaweza kumfukuza hata kabla ya muda wa nini wa aliochaguliwa kuisha. Kwa hiyo hiyo ndo msingi wa kwa nini uchaguzi ni muhimu. Tuna nchi hapa ambayo wote tunaijua kwamba ni nchi ambayo ina kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu ameweza kuumba. Ni nchi ambayo tukisema kwa usahihi kabisa Mwenyezi Mungu ameipendelea sana. Ni nchi yenye vyanzo vingi vya maji kuliko nchi yoyote Afrika na duniani. Nikizungumza maji, maana yake ni maji baridi. Ni nchi ambayo ina mlango wa bahari kuanzia Lindi, kuanzia Mtwara mpaka Tanga. Very big ocean. Na ni open hiyo ya mlango wa nani. Kuna nchi ambazo ni landlocked, mind you. Zambia, Malawi, Congo, Uganda, Rwanda, Burundi, Ethiopia, Sudan. Ili wavae viatu hivi vinavyotoka nje, kwa sababu Afrika haitengenezi kitu chochote, lazima ipite kwenye maji. Ili waendeshe gari, ili katapira itengeneze, kwa sababu Afrika itengeneze katapira, lazima ipite kwenye maji. Ili waendeshe lori, waendeshe gari, waendeshe bodaboda itoke China, lazima ipite kwenye maji. Sasa ikipita hapo tu, maji ya bure Mungu ametupa sisi ni kujenga gati. Gati ni kama stand. Hela zinaingia. Na zinaingia multiple. Kwa sababu mtu akinunua gari Japan, ikija ikafika Tanzania, inalipa ushuru pale, inalipa fee ya kupita hapa, lakini itakunywa mafuta ikiwa njiani inaenda. Kwa hiyo hela hiyo nyingine tofauti na ile ya ushuru, imekunywa mafuta kwenye kituo cha mtu. Kwa hiyo hela imetoka Sudan imekuja kwenye kituo, huyu ataajiri mtu, huyu mtu atanunua mboga kwa yule anayeuza. Lakini akiwa njiani atakula kwenye mgahawa, atalala kwenye hoteli, mpaka anatoka nje ya nchi na hiyo gari yake ameacha pesa nyingi. Na ndivyo nchi zinavyotengeneza utajiri. Kwa sisi, kwa kifupi, tuna rasilimali nyingi. Tuna Tanzanite, mnajua, tuna maji, tuna mali za kutufanya watu wote tuishi vizuri kama nchi kama Thailand wanavyoishi, Singapore wanavyoishi, nchi vingine hata Dubai wanavyoishi. Kwa maana ya kuwa na miundombinu mizuri ya barabara, kuwa na maisha personal mazuri, kwa sababu kunapokuwa na mzunguko wa fedha mkubwa, hata anayeuza nyanya atatajirika kwa sababu mzunguko unakuwepo mkubwa. Anayeuza sukari, baadaye mtu kununua sukari kilo 2 ajibane, atanunua kilo 4 kwa sababu fedha ipo. Kwa hiyo mzunguko wa fedha utakuwa mkubwa. Kwa ndugu zangu, tuna rasilimali nyingi, lakini maisha yetu yamekuwa magumu. Sasa tunawajibishaje hao viongozi ili wajue tunaumia? Tunawajibisha kwa kuweka wengine kwa kupitia uchaguzi au kuondoa hao kuweka hao. Sasa kama huu mfumo wa kwetu wa kuweka na kuondoa umetekwa, sasa sisi nguvu yetu iko wapi? Huyo mtu kwa nini arazi ya watu hawezi kusikiliza? Kwa sababu hamna nguvu dhidi yake. Sasa kwa msingi huo ndio maana Chadema tumesema tunataka tuhakikishe tunakuwa na uchaguzi ambao utarudisha nguvu ya wananchi na kura ya mwananchi kuheshimika. Yapi mapungufu yaliyosababisha kura ya mwananchi isiheshimike? Ndio kama aliyoyagusa kidogo Amani. Moja, na tutayagusa kwa ufupi. Mbunge au diwani au mwenyekiti wa kijiji au nini ambaye anakwenda kusimamia ugawaji wa rasilimali. Mnajua mikataba ya kimataifa inapitishwa bungeni, rasilimali madini zinatolewa pale bungeni kwa mikataba, sheria inasema wakimaliza walete bungeni. Huyu mtu kwa hiyo anashikilia maisha yako, anashikilia wewe utatibiwa vipi, upate matibabu ya aina gani, unywe maji au usinywe, mtoto wako atapata ajira. Huyu mtu ni mtu ambaye unapaswa kuwa na nguvu dhidi yake kubwa sana. Lakini sasa kama huna nguvu, huyu mtu hawezi kwenda kuzungumza mambo ya ajira. Ndio maana leo vijana hawana ajira, lakini wabunge hawezi kuzungumza. Kwa nini? Kwa sababu hao vijana hawana nguvu yoyote dhidi ya wabunge. Kura yao haiwezi kuwaweka wala kuwaondoa. Kwa kelele zenu hawazisikilizi. Sasa tuna mapungufu makubwa sana kwenye mfumo. Mathalan, mbunge ni mwakilishi wa watu, au jimbo linapaswa, Yaani mbunge anapokwenda bungeni hawakilishi miti kama alivyosema Amani au barabara au nini. Anawakilisha watu. Is a taxpayers representative. Ni mwakilishi wa mlipa kodi ili akasimamie mapato na matumizi ya kodi ya mwananchi, kwamba hii inaelekezwa kwenye magari. Mathalan mwaka huu serikali inanunua magari bilioni 900, karibia trilioni 1. Mbunge ambaye ni mwakilishi wako anapaswa kusema no, no, no. Mnanunua magari kwa ajili ya starehe yenu, vipuri tu nini, bilioni 900 hapana. Wakati hospitali tujenge hospitali zaidi kwa sababu watu wetu wana shida zaidi. Sasa kama huyu mtu hawawakilishi nyinyi, hawezi kusema hivyo. Sasa mbunge anachaguliwaje kwenye nchi hii? Mnaelewa kwamba kwa mfano tumeenda kwenye chaguzi tatu mfululizo na zimetupa mifano kwamba sasa hakuna uchaguzi. Tulienda kwenye uchaguzi wa 2019, watu wetu wakaondolewa zaidi ya 70% kwa hoja kwamba hawajui kusoma na kuandika. Na mimi nataka niwape mfano. Kule kijijini kwetu kuna mwalimu wa chuo kikuu alikuwa na degree 2, anaitwa Mwalimu Getenda, alikuwa na degree 2, alikuwa mwenyekiti wa kijiji awali mwaka 2014 mpaka 19. Mwaka 2019 aliwekewa pingamizi, hajui kusoma na kuandika. Mwalimu mwenye degree hizi alikuwa anafundisha chuo kikuu, anaambiwa hujui kusoma na kuandika na akaondolewa. Kwa nusu ya watu waliondolewa kwenye ule uchaguzi. Huu ulikuwa uchaguzi wa mwanzo. Ule uchaguzi, kabla ya ule uchaguzi unakuja jimbo kama la Tarime. Nataka niwape mfano jimbo mimi ninalotokea. Tuna vijiji 88. Tulikuwa Chadema tunaongoza vijiji 62. CCM walikuwa wanaongoza vijiji 26. Tulikuwa na vitongoji 500. Chadema tulikuwa na vitongoji zaidi ya 300 labda na 20. CCM walikuwa na vitongoji 100 na kitu. Tukatoka kwenye vijiji 66 eti mpaka 0. Tukatoka kwenye vitongoji 300 mpaka 0. Yaani hatukupata hata kimoja. Hiyo ni 2019. Tukaja 2020. Tulikuwa tunaongoza ile halmashauri na kata 26. Sisi Chadema tulikuwa na kata 18, CCM walikuwa na kata 8. Tulikuwa na mbunge. Actually majimbo yote Tarime mjini na vijijini tulikuwa tunaongoza. Kwa sababu Tarime mjini pia tulikuwa tunaongoza halmashauri, kuna kata 8, tulikuwa na 4 na CCM 4, kwa sababu tulikuwa na mbunge Estamatiko, kwa tukawa tunaongoza halmashauri. Tukashindwa majimbo yote, tukapoteza kata zote isipokuwa moja 2020. Mnakumbuka yaliyotokea, kura zilikamatwa, polisi, na amezungumza kidogo kuhusu mawakala. Wakala zamani huko hakukuwa na vipingamizi kuhusu wapinzani yaani mawakala, kwa sababu wapinzani hawakuwa na mawakala, hawakuwa na mtandao mkubwa. Kwa hiyo vituo vingi tu vilikuwa vinapita bila kupingwa. Tulipopata nguvu tukaenda chini, tukaanza kuwa na mawakala kila kituo kwenye nchi nzima hii. Tunazuiaje wasiingie? Katengenezwa sheria ambayo yani ni almost impossible kukufanya uingie kituoni. Kwa mfano, mimi na jimbo linaitwa Tarime vijijini, na ukubwa ukienda huku mwisho ni kilomita labda 100, ukija huku nani kuja mjini ni kilomita 70. Ukifanya hivi, kesho uchaguzi, leo mkurugenzi anatuambia leo tutaapisha mawakala sehemu inaitwa Nyamwaga, kumtoa mtu kijiji kimoja mpaka kule kilomita 100. Basi tukaandaa magari tukawapeleka. Tumekaa pale, mkurugenzi anakuja kutokea saa 10. Jamani, ingieni ukumbini muapishwe. Kesho uchaguzi, mind you. Tukaingia ukumbini tukaapishwa saa 12 hiyo. Akasema sasa baada ya kuapa naingia kusaini hivi viapo, lakini hizi fomu mtazichukulia Tarime mjini. Anatutoa tena kule tulipoapishiwa Nyamwaga kilomita 50, tukachukue fomu Tarime mjini kilomita 50. Tukaenda. Nina mawakala wote ili kila mtu achukue kiapo chake ili asubuhi aende kwenye kituo. Tutasambaza watu mpaka kilomita 100 usiku kwenye barabara za mashimo. Tumekaa pale, hizo fomu zimeletwa saa 6 usiku. Ziko kwenye box moja. Fomu za Chadema hizi hapa. CCM hawafanyiwi haya. Zimerundikwa pamoja. Kila kata, ziko kata 26, vituo 400. Unachambua kata ya Susuni unakuta fomu 4 hazimo. Unachambua kata ya Nyamwaga fomu 10 hazimo. Unachambua si kata gani, kuja kutambua fomu zaidi ya 160 hazipo. Saa 6 mkurugenzi ameshazima simu. Tunaanza kuchukua wale waliopata fomu tuwapeleke vijijini. Wanafika, wengine wanafika saa 3. Kwa sababu mbali, wanafika saa 4, Mwingine saa 12 amefanikiwa amefika. Anafika na fomu anaambia, hii fomu mimi siitambui. Mpigie mkurugenzi. Mkurugenzi amekuja kuwasha simu saa 6 mchana. Ah, mheshimiwa samahani, simu siri. Uchaguzi umeshafanya nini? Umeisha. Sasa watu wameshajaza kura wanavyotaka. Sio kama tunaelewana vizuri Sheikh Harun. Sasa yule wa kuangalia kura zangu mimi ya kuwemo kwenye kituo, kwa tumeshindwa kata zote, tumeshindwa mbunge, tumeshindwa rais. Hiyo ni wakala. Haya, mbunge anatakiwa kuwakilisha watu. Unachukua jimbo la Temeke lina watu 493,000. Unachukua Zanzibar nzima ina watu 560,000. Zanzibar ina wabunge 50. Temeke mbunge mmoja. Si kama tunaelewana hapa? Tunaelewana vizuri? Sasa katika mfumo wa uwakilishi ina maana kura moja inayopigwa Zanzibar ina thamani kuliko kura inayopigwa Temeke. Lakini kila kura inapaswa kuwa na thamani ile ile kwenye sanduku la kura. Na sio Zanzibar tu. Tuna majimbo unakuta kwa mfano Kavuu alijitengenezea pinda kajimbo kake, kajimbo kadogo tukana watu 40,000. Hako kana mbunge. Jimbo la Arusha mjini lina wapiga kura 290,000. Na lenyewe mbunge mmoja. Huyu anawakilisha watu 40,000, huyu 290,000. Sio kama tunaelewana. Unaenda kwenye viti maalum. Viti maalum wanasema ili qualify kupata viti maalum lazima upate threshold, yani wabunge wote waliochaguliwa kwenye nchi au waliopigiwa kura wa kwako upate 5% kwanza ya kura zote za wabunge na kwenda juu ndio watahesabu. Wabunge wako 114. Sasa kwa mfano niwape mfano wa uchaguzi ulioisha. Tumeenda kwenye uchaguzi, sisi walituwekea kwamba asilimia zote tulizopata ni 18. CCM 76%. Ukichukua 76 ukajumlisha na 18 tunapata 90 ngapi? 94. Kwa CCM ilipaswa kupata wabunge viti maalum 76% na sisi 18. Kati ya 100 utakuta round off labda sisi tulipaswa kupata wabunge 18 na sisi wabunge labda 73, 74, 88.
88.
Hao wengine unakuta labda ACT imepata 1%, si Chaume imepata 2%, si nini. Hivi viti vya 6% hivi vilivyobaki vinaenda wapi? Tena CCM inajichukulia vinakuwa vyake, ambapo kwa mujibu wa sheria sio vyake. Si kama tunaelewana. Kwa nini kama ACT imepata 2% usiwape 2% ya wabunge wawili wa viti maalum wakawakilishe watu? Kwa sababu hizi ni kura za wananchi. Kwa nini chama kingine kilichopata 3% au 4% ya kura zote, kwa nini wasipate 4% yao? Si kama tunaelewana ndugu zangu. Kwa hiyo ukiangalia haya mambo yote na mambo mengine niliyozungumza, angalia watu wanavyokufa kwenye chaguzi zetu. Ili mbunge wa upinzani atangazwe kwenye nchi hii ni vita. Lema ametangazwa hapa mara mbili, mara zote vita. Mji unasimama, watu wanachoma tairi, vurugu zinatokea. Watu wanakufa kwenye uchaguzi. Kila uchaguzi unasikia watu wametekwa, watu wameuawa. Kwa nini? Kwa nini tuwe na mfumo wa uchaguzi ambao wa kwenda kupata viongozi kwamba watu lazima wafe na watu wanaenda kuchagua mtu tu kwa miaka 5 anayeenda kuwa represent? Kwa nini tuwe na mfumo ambao kila uchaguzi watu wanauawa? Kwa nini tuwe na mfumo ambao unafanya mpinzani tangia mpinzani wa serikali yani ni almost impossible kushinda, kwa sababu ukikwepa kuenguliwa kama walivyoenguliwa 2020, kama walivyoenguliwa 2024, uchaguzi wa 24 umekuwa kama wa 19 umekuwa kama wa 20, umekuwa na 24 hiyo. Kwa mujibu wa waziri wa TAMISEMI amesema waliengua wagombea wa upinzani kwamba hawajui kusoma na kuandika 12,500, ndivyo alivyosema Mchengerwa. Lakini kwa mujibu wetu waliengua wagombea wetu 64,000. Sasa wewe, mimi natokea kijiji kinaitwa Kitagasembe. Mgombea wa CCM ni wa kijijini pale pale.
Amesoma na mgombea wetu shule moja, wakwetu hajui kusoma na kuandika, wakwao anajua kusoma na kuandika. Wakwetu hawezi kujaza fomu, wakwao anaweza kujaza. Watu wanatoka kijiji kimoja kile kile. Si kama tunaelewana. Tumeenda kwenye uchaguzi, kuna kijana anaitwa Magutu Neto. Ameshinda kitongoji kinaitwa Komalera pale, ameshinda kitongoji kinaitwa Murwamba. Ametangazwa, amepewa na fomu kwamba ameshinda kwa upinzani. Siku ya kwenda kuapishwa, amekamatwa, amewekwa ndani. Yule aliyeshindwa ameenda ameapishwa, amekuwa ndio kiongozi wa watu. Kuna mambo mengi sana ya hovyo ambayo viongozi wa dini, kwa sababu hamko direct kwenye yale mambo, hampati kinachoendelea. Kwa ndio maana sisi tumekuja ili mpate first hand information na tuwe na sauti ya pamoja, kwa sababu uchaguzi unahusu nchi yetu, unahusu mamlaka yenu, unahusu maendeleo yenu. Ili tuwe na sauti ya pamoja kusema hapana, tunahitaji kubadilisha mfumo, sio kwa manufaa ya mtu yoyote, ni kwa manufaa yetu sote, kwamba tuwe na mfumo wa haki, na neno la Mungu linataka wote tutendeane haki. Haki. Na mimi napenda dini ya Kiislamu kwa sababu inahubiri haki, haki, haki. Haki. Tutendeane haki kwenye mambo haya ya uchaguzi, ili mtu anapochaguliwa ajue mimi nimekopeshwa kura za watu, nisipowajibika wataniondoa. Awe na hofu dhidi ya wananchi, aogope wananchi, ajue kama mimi siwezi kutekeleza yale niliyoahidi, miaka 5 ni michache, nitaondoka. Kwa ndio maana sisi tumekuja tujenge uelewa wa pamoja. Tutawapa karatasi iliyoainisha tuna mapungufu 8 yanayosababisha mfumo wetu sasa ushindikane kabisa kufanya uchaguzi. Na sisi hatutaki kuwa kama anavyosema Albert Einstein, mwanafalsafa, anasema insanity is keep doing the same thing in the same way and expecting different result. Yaani uenda wazimu ni kufanya jambo hilo hilo kwa njia zile zile na kutegemea matokeo tofauti. Unalima shamba, sisi kuna kitu kinaitwa egetoha. Sasa sijui kwa Kiswahili inaitwaje. Kuna nani fulani hivi huwa zina, ukilima mahindi pale vinatoaga maua kama zambarau hivi, sio zambarau. Ukilima mahindi pale kama vikiota mahindi hayakui. Sasa wewe unajua kwamba hapa kuna hicho kitu, unalima mwaka huu unapata gunia 2, unategemea mwakani bila kupawekea mbolea na kupaboresha kwamba utalima sasa utoe gunia 4, haiwezekani. Utatoa 2 zile zile au chini zaidi. Kwa hiyo uenda wazimu ni kufanya jambo hilo hilo kwa njia hizo hizo na kutegemea matokeo tofauti. Sisi hatuwezi. Kuna chaguzi 3 zimetuambia kwamba sasa hivi CCM hawataki tena uchaguzi wa huru na haki tangu mwaka 2015, ambapo walau sauti za wananchi zilianza kusikika. Mpaka leo uchaguzi haufanyiki tena kwenye nchi. Ni watu wanajikwapulia madaraka, na ndio maana tumekuwa na bunge la hovyo, tumekuwa na halmashauri za hovyo. Angalia wewe, niambie ni wapi mnaona mbunge amesimama anasema bei ya vitu imepanda? Wapi mmesimama? Wakisimama ni kumsifia rais na kusema rais ametoa. Sio nyewe wapiga kura ambao ndio walipa kodi. Rais, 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 rais leo kwenye nchi ni Mungu mtu. Na imeanza kujengwa tangu kipindi cha Magufuli na sasa imekuwa trend ya nchi yetu. Sio wananchi tena ndio wanapawa, sio wenye uwezo wa kuweka mtu, ni rais, rais, rais. Kila mtu akisimama bungeni, rais amefanya, rais amefanya, rais ametoa hela, rais amefanya. Sasa hayo mambo ndio sisi tumekuja kwenu ili tuzungumze, muelewe ni kwa nini tunataka huu mfumo ubadilike, ili tujenge taifa linalosikiliza watu. Na Sheikh Haruna mwanzo sana alisema kuhusu taasisi kama hii ya kwenu, kwa nini watu hawaizungumzii? Kwa sababu pia hao watu hawatokani na kura zenu. Na sisi tunataka tuwaahidi kwamba kama sisi tukifanikiwa kushika mamlaka nchi hii, tunataka tujenge nchi ya haki. Haki. Kama kuna kitu chochote kinatoka serikali kwenda kwenye taasisi za dini, taasisi zote za dini ziwe na haki hiyo. Sio kuchagua watu kadhaa kwa maslahi yako ndo hiyo. Sasa ndio kunyima wananchi nguvu, kwamba tunataka kama haki fulani inatolewa kwa taasisi za dini, exemption ikitolewa itolewe kwa dini zote, kwa madhehebu yote.
Kwa taasisi zote zilizoko Tanzania, kwa sababu zote hizi zinalea watu wetu kiroho na kuandaa kwenda wapi? Ahera au mbinguni, si ndio? Kwa hiyo lazima tujenge utamaduni huo wa kuhakikisha kura za wananchi zinaitwa. Nimezungumza kwa kirefu kidogo, sikutaka kwenda huko, lakini nilitaka walau vitu vichache hivyo nivifafanue ili muelewe. Sasa nini tunachotaka? Sisi tunachotaka ni kwamba tu mabadiliko yafanyike kwenye taratibu hizo, ili na sisi tuwe tayari sasa kushiriki uchaguzi ambao tunajua ni uchaguzi wa huru na haki. Na tumeonesha kwa mfano uchaguzi wetu uliofanyika ulikuwa huru, haki na wawazi. Na nafikiri wengi mliufuatilia. Watu wengi sana nchi hii hawakulala siku ile. Mpaka asubuhi TV zinaonesha kila kura ikipigwa inahesabiwa na inakuwa na heshima. Na sisi tuliowekwa madarakani kipindi hiki tunajua kwamba tusipofanya yale tulioahidi wanachama wetu, tuna miaka mingapi watatuondoa. Kwa tutajitahidi tufanye vizuri zaidi, kwa sababu kura inaheshimika. Kwa kifupi sana nimesema hayo, na nikushukuru sana Sheikh Haruna, nikushukuru sana Sheikh wangu kwa kutukaribisha kwenye taasisi yenu. Na sasa sio vizuri kunania hapa, lakini hili jambo la futari ya tarehe 2 tutalichukua kwa uzito. Kwa hiyo count it done. Tutashirikiana kwa sababu hii ni sehemu ya ibada, tutalichukua kwa uzito mkubwa. Tutaona, nafikiri naibu katibu mkuu atakuwepo, lakini mimi niwaambie tu tutakuwa na ziara kubwa, lakini tutakuwa na engagement za aina hii kwa kila mtu mwenye sauti, kwa NGOs, kwa mashirika ya dini, kwa CSOs, kwa mashirika ya kimataifa. Tunataka tubadilishe nchi hii kabla hatujaenda kwenye matatizo. Ni ukweli kabisa kwamba uchaguzi ukiendelea kufanyika za aina hii, watu wanaona haki haitendeki. Binadamu ndivyo walivyo. Ilikuwa hivyo Msumbiji juzi, wanasema hawa ni watu hawawezi, hawawezi. Yaliyotokea Msumbiji kila mtu anayafahamu. Chaguzi zimeleta machafuko kwenye nchi nyingi sana. Hatutaki kwenda huko. Ndio maana tunataka sauti itoke mapema ya kubadilisha, watu waone wanaheshimiwa na kura zao zinaheshimiwa. Watu wakiamini kwamba kura haiheshimiki, haihesabiki, tutakwenda kwenye matatizo ambayo sisi ndio tunataka tuyaepushe kabla ya muda. Asante sana na nashukuru kwa kunisikiliza. Asalamu alaykum. Ya watu hawezi kusikiliza kwa sababu hamna nguvu dhidi yake. Sasa kwa msingi huo ndio maana Chadema tumesema tunataka tuhakikishe tunakuwa na uchaguzi ambao utarudisha nguvu ya wananchi na kura ya mwananchi kuheshimika. Yapi mapungufu yaliyosababisha kura ya mwananchi isiheshimike? Ndio kama aliyoyagusa kidogo Amani. Moja, na tutayagusa kwa ufupi. Mbunge au diwani au mwenyekiti wa kijiji au nini ambaye anakwenda kusimamia ugawaji wa rasilimali. Mnajua mikataba ya kimataifa inapitishwa bungeni. Rasilimali madini zinatolewa pale bungeni kwa mikataba, sheria inasema wakimaliza walete bungeni. Huyu mtu kwa hiyo anashikilia maisha yako, anashikilia wewe utatibiwa vipi, upate matibabu ya aina gani, unywe maji au usinywe, mtoto wako atapata ajira. Huyu mtu ni mtu ambaye unapaswa kuwa na nguvu dhidi yake kubwa sana. Lakini sasa kama huna nguvu, huyu mtu hawezi kwenda kuzungumza mambo ya ajira. Ndio maana leo vijana hawana ajira, lakini wabunge hawezi kuzungumza. Kwa nini? Kwa sababu hawa vijana hawana nguvu yoyote dhidi ya wabunge. Kura yao haiwezi kuwaweka wala kuwaondoa. Kwa kelele zenu hawazisikilizi. Sasa tuna mapungufu makubwa sana kwenye mfumo. Mathalan, mbunge ni mwakilishi wa watu au jimbo linapaswa, yani mbunge anapokwenda bungeni hawakilishi miti kama alivyosema Amani au barabara au nini. Anawakilisha watu. Is a taxpayers representative. Ni mwakilishi wa mlipa kodi ili akasimamie mapato na matumizi ya kodi ya mwananchi, kwamba hii inaelekezwa kwenye magari. Mathalan mwaka huu serikali inanunua magari bilioni 900, karibia trilioni 1. Mbunge ambaye ni mwakilishi wako anapaswa kusema no, no, no. Mnanunua magari kwa ajili ya starehe yenu, vipuri, tu nini, bilioni 900 hapana. Wakati hospitali tujenge hospitali zaidi kwa sababu watu wetu wana shida zaidi. Sasa kama huyu mtu hawawakilishi nyinyi, hawezi kusema hivyo. Sasa mbunge anachaguliwaje kwenye nchi hii? Mnaelewa kwamba kwa mfano Tumeenda kwenye chaguzi tatu mfululizo na zimetupa mifano kwamba sasa hakuna uchaguzi. Tulienda kwenye uchaguzi wa 2019, watu wetu wakaondolewa zaidi ya 70% kwa hoja kwamba hawajui kusoma na kuandika. Na mimi nataka niwape mfano. Kule kijijini kwetu kuna mwalimu wa chuo kikuu alikuwa na degree 2, anaitwa Mwalimu Getenda, alikuwa na degree 2, alikuwa mwenyekiti wa kijiji awali mwaka 2014 mpaka 19. Mwaka 2019 aliwekewa pingamizi hajui kusoma na kuandika. Mwalimu mwenye degrees alikuwa anafundisha chuo kikuu, anaambiwa hujui kusoma na kuandika na akaondolewa. Kwa nusu ya watu waliondolewa kwenye ule uchaguzi. Huu ulikuwa uchaguzi wa mwanzo. Ule uchaguzi, kabla ya ule uchaguzi, unakuja jimbo kama la Tarime. Nataka niwape mfano jimbo mimi ninalotokea. Tuna vijiji 88. Tulikuwa Chadema tunaongoza vijiji 62. CCM walikuwa wanaongoza vijiji 26. Tulikuwa na vitongoji 500. Chadema tulikuwa na vitongoji zaidi ya 300 labda na 20. CCM walikuwa na vitongoji 100 na kitu. Tukatoka kwenye vijiji 66 eti mpaka 0. Tukatoka kwenye vitongoji 300 mpaka 0. Yaani hatukupata hata kimoja. Hiyo ni 2019. Tukaja 2020. Tulikuwa tunaongoza ile halmashauri na kata 26. Sisi Chadema tulikuwa na kata 18, CCM walikuwa na kata 8. Tulikuwa na mbunge. Actually majimbo yote Tarime mjini na vijijini tulikuwa tunaongoza. Kwa sababu Tarime mjini pia tulikuwa tunaongoza halmashauri, kuna kata 8, tulikuwa na 4 na CCM 4, kwa sababu tulikuwa na mbunge Esther Matiko, kwa tukawa tunaongoza halmashauri. Tukashindwa majimbo yote, tukapoteza kata zote isipokuwa moja 2020. Mnakumbuka yaliyotokea, kura zilikamatwa, polisi, na amezungumza kidogo kuhusu mawakala. Wakala zamani huko hakukuwa na vipingamizi kuhusu wapinzani yaani mawakala, kwa sababu wapinzani hawakuwa na mawakala, hawakuwa na mtandao mkubwa. Kwa hiyo vituo vingi tu vilikuwa vinapita bila kupingwa. Tulipopata nguvu tukaenda chini, tukaanza kuwa na mawakala kila kituo kwenye nchi nzima hii. Tunazuiaje wasiingie? Katengenezwa sheria ambayo yani ni almost impossible kukufanya uingie kituoni. Kwa mfano, mimi na jimbo linaitwa Tarime vijijini, na ukubwa ukienda huku mwisho ni kilomita labda 100, ukija huku nani kuja mjini ni kilomita 70. Ukifanya hivi, kesho uchaguzi, leo mkurugenzi anatuambia leo tutaapisha mawakala sehemu inaitwa Nyamwaga, kumtoa mtu kijiji kimoja mpaka kule kilomita 100. Basi tukaandaa magari tukawapeleka. Tumekaa pale, mkurugenzi anakuja kutokea saa 10. Leo ningieni ukumbini muapishwe. Kesho uchaguzi, mind you. Tukaingia ukumbini tukaapishwa saa 12. Akasema sasa baada ya kuapa naingia kusaini hivi viapo, lakini hizi fomu mtazichukulia Tarime mjini. Anatutoa tena kule tulipoapishiwa Nyamwaga kilomita 50, tukachukue fomu Tarime mjini kilomita 50. Tukaenda. Nina mawakala wote ili kila mtu achukue kiapo chake ili asubuhi aende kwenye kituo. Tutasambaza watu mpaka kilomita 100 usiku kwenye barabara za mashimo. Tumekaa pale, hizo fomu zimeletwa saa 6 usiku. Ziko kwenye box moja. Fomu za Chadema hizi hapa. CCM hawafanyiwi haya. Zimerundikwa pamoja. Kila kata, ziko kata 26, vituo 400. Unachambua kata ya Susuni unakuta fomu 4 hazimo. Unachambua kata ya Nyamwaga fomu 10 hazimo. Unachambua si kata gani, kuja kutambua fomu zaidi ya 160 hazipo. Saa 6 mkurugenzi ameshazima simu. Tunaanza kuchukua wale waliopata fomu tuwapeleke vijijini. Wanafika, wengine wanafika saa 3 kwa sababu mbali, anafika saa 4, wengine saa 12 amefanikiwa amefika. Anafika na fomu anaambia hii fomu mimi siitambui. Mpigie mkurugenzi. Mkurugenzi anakuja kuwasha simu saa 6 mchana. Ah, mheshimiwa samahani, simu siri. Uchaguzi umeshafanya nini? Umeisha. Sasa watu wameshajaza kura wanavyotaka. Sio kama tunaelewana vizuri Sheikh Harun. Sasa yule wa kuangalia kura zangu mimi ya kuwemo kwenye kituo. Kwa tumeshindwa kata zote, tumeshindwa mbunge, tumeshindwa rais. Hiyo ni wakala. Haya, mbunge anatakiwa kuwakilisha watu. Unachukua jimbo la Temeke lina watu 493,000. Unachukua Zanzibar nzima ina watu 560,000.
Zanzibar ina wabunge 50. Temeke mbunge mmoja. Si kama tunaelewana hapa? Tunaelewana vizuri? Sasa katika mfumo wa uwakilishi ina maana kura moja inayopigwa Zanzibar ina thamani kuliko kura inayopigwa Temeke. Lakini kila kura inapaswa kuwa na thamani ile ile kwenye sanduku la kura. Na sio Zanzibar tu. Tuna majimbo unakuta kwa mfano Kavuu alijitengenezea pinda kajimbo kake, kajimbo kadogo tukana watu 40,000. Hako kana mbunge. Jimbo la Arusha mjini lina wapiga kura 290,000. Na lenyewe mbunge mmoja. Huyu anawakilisha watu 40,000, huyu 290,000. Sio kama tunaelewana. Unaenda kwenye viti maalum. Viti maalum wanasema ili qualify kupata viti maalum lazima upate threshold, yani wabunge wote waliochaguliwa kwenye nchi au waliopigiwa kura wa kwako upate 5% kwanza ya kura zote za wabunge na kwenda juu ndio watahesabu. Wabunge wako 114. Sasa kwa mfano niwape mfano wa uchaguzi ulioisha. Tumeenda kwenye uchaguzi, sisi walituwekea kwamba asilimia zote tulizopata ni 18. CCM 76%. Ukichukua 76 ukajumlisha na 18 tunapata 90 ngapi? 94. Kwa CCM ilipaswa kupata wabunge viti maalum 76% na sisi 18. Kati ya 100 utakuta round off labda sisi tulipaswa kupata wabunge 18 na sisi wabunge labda 73, 74, 88.
88.
Hao wengine unakuta labda ACT imepata 1%, si Chaume imepata 2%, si nini. Hivi viti vya 6% hivi vilivyobaki vinaenda wapi? Tena CCM inajichukulia vinakuwa vyake, ambapo kwa mujibu wa sheria sio vyake. Si kama tunaelewana. Kwa nini kama ACT imepata 2% usiwape 2% ya wabunge wawili wa viti maalum wakawakilishe watu? Kwa sababu hizi ni kura za wananchi. Kwa nini chama kingine kilichopata 3% au 4% ya kura zote, kwa nini wasipate 4% yao? Si kama tunaelewana ndugu zangu. Kwa hiyo ukiangalia haya mambo yote na mambo mengine niliyozungumza, angalia watu wanavyokufa kwenye chaguzi zetu. Ili mbunge wa upinzani atangazwe kwenye nchi hii ni vita. Lema ametangazwa hapa mara mbili, mara zote vita. Mji unasimama, watu wanachoma tairi, vurugu zinatokea. Watu wanakufa kwenye uchaguzi. Kila uchaguzi unasikia watu wametekwa, watu wameuawa. Kwa nini? Kwa nini tuwe na mfumo wa uchaguzi ambao wa kwenda kupata viongozi kwamba watu lazima wafe na watu wanaenda kuchagua mtu tu kwa miaka 5 anayeenda kuwa represent? Kwa nini tuwe na mfumo ambao kila uchaguzi watu wanauawa? Kwa nini tuwe na mfumo ambao unafanya mpinzani tangia mpinzani wa serikali yani ni almost impossible kushinda, kwa sababu ukikwepa kuenguliwa kama walivyoenguliwa 2020, kama walivyoenguliwa 2024, uchaguzi wa 24 umekuwa kama wa 19 umekuwa kama wa 20, umekuwa na 24 hiyo. Kwa mujibu wa waziri wa TAMISEMI amesema waliengua wagombea wa upinzani kwamba hawajui kusoma na kuandika 12,500, ndivyo alivyosema Mchengerwa. Lakini kwa mujibu wetu waliengua wagombea wetu 64,000. Sasa wewe, mimi natokea kijiji kinaitwa Kitagasembe. Mgombea wa CCM ni wa kijijini pale pale. Amesoma na mgombea wetu shule moja. Wakwetu hajui kusoma na kuandika, wakwa anajua kusoma na kuandika. Wakwetu hawezi kujaza fomu, wakwa anaweza kujaza. Watu wanatoka kijiji kimoja kile kile. Si kama tunaelewana. Tumeenda kwenye uchaguzi, kuna kijana anaitwa Magutu Neto. Ameshinda kitongoji kinaitwa Komalera pale, ameshinda kitongoji kinaitwa Murwamba. Ametangazwa, amepewa na fomu kwamba ameshinda kwa upinzani. Siku ya kwenda kuapishwa, amekamatwa, amewekwa ndani. Yule aliyeshindwa ameenda ameapishwa, amekuwa ndio kiongozi wa watu. Kuna mambo mengi sana ya hovyo ambayo viongozi wa dini, kwa sababu hamko direct kwenye yale mambo, hampati kinachoendelea.
Kwa ndio maana sisi tumekuja ili mpate first hand information na tuwe na sauti ya pamoja, kwa sababu uchaguzi unahusu nchi yetu, unahusu mamlaka yenu, unahusu maendeleo yenu. Ili tuwe na sauti ya pamoja kusema hapana, tunahitaji kubadilisha mfumo, sio kwa manufaa ya mtu yoyote, ni kwa manufaa yetu sote, kwamba tuwe na mfumo wa haki, na neno la Mungu linataka wote tutendeane haki. Haki. Na mimi napenda dini ya Kiislamu kwa sababu inahubiri haki, haki, haki. Haki. Tutendeane haki kwenye mambo haya ya uchaguzi, ili mtu anapochaguliwa ajue mimi nimekopeshwa kura za watu, nisipowajibika wataniondoa. Awe na hofu dhidi ya wananchi, aogope wananchi, ajue kama mimi siwezi kutekeleza yale niliyowaahidi, miaka 5 ni michache, nitaondoka. Kwa ndio maana sisi tumekuja tujenge uelewa wa pamoja. Tutawapa karatasi iliyoainisha tuna mapungufu 8 yanayosababisha mfumo wetu sasa ushindikane kabisa kufanya uchaguzi. Na sisi hatutaki kuwa kama anavyosema Albert Einstein, mwanafalsafa anasema insanity is keep doing the same thing in the same way and expecting different result. Yaani uenda wazimu ni kufanya jambo hilo hilo kwa njia zile zile na kutegemea matokeo tofauti. Unalima shamba, sisi kuna kitu kinaitwa egetoha. Sasa sijui kwa Kiswahili inaitwaje. Kuna nani fulani hivi huwa zina, ukilima mahindi pale vinatoaga maua kama ya kama zambarau hivi, sio zambarau. Ukilima mahindi pale kama vikiota mahindi hayakui. Sasa wewe unajua kwamba hapa kuna hicho kitu, unalima mwaka huu unapata gunia 2, unategemea mwakani bila kupawekea mbolea na kupaboresha kwamba utalima sasa utoe gunia 4, haiwezekani. Utatoa 2 zile zile au chini zaidi. Kwa hiyo uenda wazimu ni kufanya jambo hilo hilo kwa njia hizo hizo na kutegemea matokeo tofauti. Sisi hatuwezi. Kuna chaguzi 3 zimetuambia kwamba sasa hivi CCM hawataki tena uchaguzi wa huru na haki tangu mwaka 2015, ambapo walau sauti za wananchi zilianza kusikika. Mpaka leo uchaguzi haufanyiki tena kwenye nchi. Ni watu wanajikwapulia madaraka, na ndio maana tumekuwa na bunge la hovyo, tumekuwa na halmashauri za hovyo. Angalia wewe, niambie ni wapi mnaona mbunge amesimama anasema bei ya vitu imepanda? Wapi mmesimama? Wakisimama ni kumsifia rais na kusema rais ametoa. Sio nyewe wapiga kura ambao ndio walipa kodi. Rais, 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 rais leo kwenye nchi ni Mungu mtu. Na imeanza kujengwa tangu kipindi cha Magufuli na sasa imekuwa trend ya nchi yetu. Sio wananchi tena ndio wanapawa, sio wenye uwezo wa kuweka mtu, ni rais, rais, rais. Kila mtu akisimama bungeni, rais amefanya, rais amefanya, rais ametoa hela, rais amefanya. Sasa hayo mambo ndio sisi tumekuja kwenu ili tuzungumze, muelewe ni kwa nini tunataka huu mfumo ubadilike, ili tujenge taifa linalosikiliza watu. Na Sheikh Haruna mwanzo sana alisema kuhusu taasisi kama hii ya kwenu, kwa nini watu hawaizungumzii? Kwa sababu pia hao watu hawatokani na kura zenu. Na sisi tunataka tuwaahidi kwamba kama sisi tukifanikiwa kushika mamlaka nchi hii, tunataka tujenge nchi ya haki. Haki. Kama kuna kitu chochote kinatoka serikali kwenda kwenye taasisi za dini, taasisi zote za dini ziwe na haki hiyo. Sio kuchagua watu kadhaa kwa maslahi yako ndo hiyo. Sasa ndio kunyima wananchi nguvu, kwamba tunataka kama haki fulani inatolewa kwa taasisi za dini, exemption ikitolewa itolewe kwa dini zote, kwa madhehebu yote, kwa taasisi zote zilizoko Tanzania, kwa sababu zote hizi zinalea watu wetu kiroho na kuandaa kwenda wapi? Ahera au mbinguni, si ndio? Kwa hiyo lazima tujenge utamaduni huo wa kuhakikisha kura za wananchi zinaitwa. Nimezungumza kwa kirefu kidogo, sikutaka kwenda huko, lakini nilitaka walau vitu vichache hivyo nivifafanue ili muelewe. Sasa nini tunachotaka? Sisi tunachotaka ni kwamba tu mabadiliko yafanyike kwenye taratibu hizo, ili na sisi tuwe tayari sasa kushiriki uchaguzi ambao tunajua ni uchaguzi wa huru na haki. Na tumeonesha kwa mfano uchaguzi wetu uliofanyika ulikuwa huru, haki na wawazi. Na nafikiri wengi mliufuatilia. Watu wengi sana nchi hii hawakulala siku ile mpaka asubuhi.
TV zinaonesha kila kura ikipigwa inahesabiwa na inakuwa na heshima. Na sisi tuliowekwa madarakani kipindi hiki tunajua kwamba tusipofanya yale tulioahidi wanachama wetu, tuna miaka mingapi watatuondoa. Kwa tutajitahidi tufanye vizuri zaidi, kwa sababu kura inaheshimika. Kwa kifupi sana nimesema hayo, na nikushukuru sana Sheikh Haruna, nikushukuru sana Sheikh wangu kwa kutukaribisha kwenye taasisi yenu. Na sasa sio vizuri kunania hapa, lakini hili jambo la futari ya tarehe 2 tutalichukua kwa uzito. Kwa hiyo count it done, tutashirikiana kwa sababu hii ni sehemu ya ibada, tutalichukua kwa uzito mkubwa. Tutaona, nafikiri naibu katibu mkuu atakuwepo, lakini mimi niwaambie tu tutakuwa na ziara kubwa, lakini tutakuwa na engagement za aina hii kwa kila mtu mwenye sauti, kwa NGOs, kwa mashirika ya dini, kwa CSOs, kwa mashirika ya kimataifa. Tunataka tubadilishe nchi hii kabla hatujaenda kwenye matatizo. Ni ukweli kabisa kwamba uchaguzi ukiendelea kufanyika za aina hii, watu wanaona haki haitendeki. Binadamu ndivyo walivyo. Ilikuwa hivyo Msumbiji juzi, wanasema hawa ni watu hawawezi, hawawezi. Yaliyotokea Msumbiji kila mtu anayafahamu. Chaguzi zimeleta machafuko kwenye nchi nyingi sana. Hatutaki kwenda huko. Ndio maana tunataka sauti itoke mapema ya kubadilisha, watu waone wanaheshimiwa na kura zao zinaheshimiwa. Watu wakiamini kwamba kura haiheshimiki, haihesabiki, tutakwenda kwenye matatizo ambayo sisi ndio tunataka tuyaepushe kabla ya muda.